Na pengine ningeweza kuisimamia hiyo kwamba una kumbukumbu ya Temeke na hasa Buza. Sasa mimi niko Buza. Una kumbukumbu ya Buza. Kwa mtu ambaye anaifahamu Buza vizuri, Buza haijawahi kuongelewa vizuri mpaka kiboko ya wachawi iko pale. Kwamba tumefika tumeikuta Buza ambayo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejitahidi kwa njia zingine mbalimbali. Watu wa Buza maadili ya ajabu, watu wa Buza wa kujuza, hakuna elimu na vitu vingine kama hivyo. So tumekuta vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikipambana kuhakikisha Buza inakuwa eneo lenye maadili mema, vyenye vijana wazuri na and whatever. Lakini acha niseme wazi kwamba mimi kufika kwangu Buza kumewasaidia pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha leo yale mnayoyasikiaga mliona kwa mnayasikia kuhusu Buza hayapo. Buza sasa hivi ni eneo watu wanalikimbililia, ni eneo ambalo watu wanalipongeza na kulisifia kwa sababu haijatokea bure. If you see, ukiona mahali fulani moshi unafuka, basi elewa haujafuka bure, kuna kuni fulani limewashwa moto. So tumejitahidi watu wa Buza, vijana wenzangu na watu wazima kwa namna moja ama nyingine, tumepambana kwa kadri tulivyoweza ili mradi tuione Buza imekaa jinsi ambavyo imekaa. Kwenye hiyo pointi ninastahili maua pia. For real, ninastahili maua. Sema unavyosema, ijapo si kuomba maji kwako, lakini kuwa na uhakika Buza kuna kazi fulani ambayo tumeifanya. Swala lako lingine lilikuwa ni lipi?
Yeah, watu wanasema kwamba yule jamaa anajaza sana, ni mtumishi ambaye anajaza sana waumini katika kanisa lake. Hata akisema arushe drone japo hawezi kuruka sababu ni eneo la ndege, lakini umeonekana ukikomboa watu sana. Hata tunaona msanii kama Angela ameweza kuja kuokoka kwenye kanisa lako. Labda unaweza kutupa experience hii mtumishi?
Kwenye swala la kujaza, ili niliseme wazi, huu ni wakati wa kiboko ya wachawi. Hilo kama hutaki basi itabidi ujidunge kisu au unywe sumu. Hakuna namna. Huu ni wakati wa kiboko ya wachawi. Niseme wazi. Kwa hii East Africa ya leo hakuna mtu mwenye, mimi nakusanya watu mpaka dakika hii interview ikienda hewani, nina kanisani panajaa watu 35,000. Hakuna mtumishi yote Tanzania hii aliyewahi kujaza watu kwa kiwango kile. And that's the reality. Wewe umefika kanisani, nafikiri huduma ile inakuwa kila siku. Na inakuwa kwa nini? Kuna kitu ambacho watu wakiachana na makelele mengine inabidi wajifunze. Mimi ni aina ya mtumishi ambaye ninachokipata nawarudishia watu. And that's the reality. Watu wanakuambia nagawa hela, lakini nikipata tuna ushe. Kile ninachokipata nakirudisha kwa jamii. Barabara ile ya kwenda kanisani nimetengeneza kwa gharama yangu mwenyewe. Watu wameniona nikiwa hospitalini nagawa msaada. Watu wameniona gerezani nagawa msaada. Huwezi kuhesabu idadi ya wamama ambao tunagawa mitaji kwao kanisani kwa kila ibada. Sijui kama unanielewa. Kwa ili liwe pia funzo kwa watu wengine, usiingie kwenye kazi ya Mungu kutafuta utajiri. Njoo kwenye kazi ya Mungu kuwa baraka kwa watu wengine. Umeshanielewa? Njoo, watu hawavutiwi tu na yale tunayowaambia, lakini watu huvutiwa pia na yale tunayowatendea. Unajua kuambia watu vitu ambavyo huwezi kuvifanya wewe, inakata kidogo, alafu watu sio wajinga. Na nimwambie mtu mmoja ambaye kuna watu ambao wanakuaga na negative comments. Mtu mmoja unaweza kuandika comment tofauti, lakini elewa pale kanisani panakaa watu 35,000. Wewe kwanza kuhisi una akili kuliko wale watu wote 35,000, basi inabidi ujiangalie vizuri. Nafikiri nimekujibu swali lako.
Yes, mtumishi unaunguruma sana Dar es Salaam na uwepo ni mzito sana. Watu huko mikoani wanaona the way una feedback ya Bwana ilivyo kubwa. Wanatamani huduma hiyo basi labda Singida, Kilimanjaro na Arusha. Hii unawaambiaje mtumishi?
Kuhusu huduma za mikoani kama zilivyo za nje ya nchi, kwa sababu ninaweza kusubutu kusema ni aina ya mtumishi au naongoza huduma ambayo kwa wiki tunapokea wageni kutoka mataifa ya nje, Marekani, Uingereza, Sweden and wherever. Kwa wiki tunaweza pokea watu 300 kutoka Marekani na mataifa mengine mbalimbali.
Okay.
Hapo hujagusa watu wa mikoani, huwezi kuhesabu idadi yao. Huwezi kuhesabu kwa sababu ufikaji wa watu wa mikoani ni jambo jepesi ukilinganisha na watu wengine wa nje ya nchi. Kuhusu watu wa mikoani, huduma ni wito. Yes, hilo niliseme wazi. Huduma ni wito, huduma sio biashara. Kwamba sasa ninaona wananihitaji sana mkoa fulani, acha nikapige hela pale. Kama Mungu hakutaka uende pale, utachemka. Utafika pale kwa sababu mwisho wa siku Mungu anapokuinua watu wanakuwa na matarajio yao juu yako. Watu wanakuja ni wagonjwa, na ili nafikiri pia niligusie kidogo kwa watumishi wetu wa Mungu wengine ambao nahisi kama wanakawivu ambako kana kichwa wala kana miguu. Kuna watu wanaosema kanisa limekuwa kama hospitali, watu wanafuata miujiza. Mpendwa, ukiona kwenye huduma yako hakuna miujiza, funga hiyo kanisa, Mungu hayupo. Mahali Mungu anakaa miujiza lazima. Si umeshanielewa? Huwezi kaa karibu na Rais Samia ulale njaa. Ukikaa na mama lazima miujiza uihisi, hata kama hana upako, lakini miujiza ya kula lazima. Ndivyo ilivyo mahali Mungu anakaa. Ukiona kanisani kwako watu hawaponi, funga hiyo, sio kanisa. Hilo genge. Kwa hiyo ninajua utaongea sana, lakini hakuna shida. Mungu akubariki sana. Labda kama kuna swali lingine.
Mara mwisho watu walionekana wakinyosha simu pale na ukiuliza watu, je, miamala imeingia na vitu kama hivyo, na watu wakapita rundo la watu wakisema kwamba miamala imeingia mtumishi. Labda kwa hii kwako unaweza ukawaelewesha vitu, maana watu wanaweza kusema labda pengine naweza nikaenda pale muamala ukaingia na vitu kama hivyo. Tulikuwa tunataka uifafanue hii kwa upana zaidi mtumishi.
Kwenye swala la miamala kuingia kwenye simu, mimi ndio nabii pekee Tanzania na East Africa, pengine na Afrika kwa ujumla, ambaye naweza kuamrisha pesa, sio tu ya kuingia kwenye simu, hata cash money. Ukaingia kanisani hauna chochote, na kama unabisha, njoo tukutane pale kwenye ibada. Siku ile ile power wanaita vijana wanaita mizuka. Siku ile power inapokuwaga inaachiliwa, then we just welcome, tunakukaribisha. Kuna watu ambao wana wasiwasi, wana mashaka, fika. Pengine kama ni siku yako pesa itaingia. Ni sio jambo, mimi sio wa kwanza. Yesu aliwahi kumwambia Petro wakati wanadaiwa kodi, akamwambia nenda utavua samaki. Na sasa kama hela inatoka kwenye samaki, yuko ndani ya maji na hela haijaloa, hii hela kuingia kwenye simu kuna dhambi hapo? Hamna dhambi hapo.
Kuna dhambi hapo.
Kama hauna kitu tukutane kwenye ibada.
Mchungaji, vipi kuhusu uhusiano wako na Prophet Malisa? Maana tumeona leo mkiwa pamoja na mmefurahia kutana. Labda unaweza kumzungumziaje, kwa sababu naye pia ana huduma ambayo anaifanya ambayo mnaenda sawa na mambo mengi.
Hili swali sikashaulizwa rafiki yangu.
Nafikiri
Sio sisi.
Kashaulizwa na kashalijibu hilo swali.
Ni media nyingine, sehemu nyingine.
okay, asante. Naomba ni kujibu kwa faida ya watu wengine. Swala la mtumishi wa Mungu Prophet Malisa, nataka niwaambie watu hivi. Sio kwamba Mungu akikuita unakuwa malaika. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Sio kwamba Mungu akikuita unakuwa malaika. Mungu anakuita pamoja na madhaifu ulionayo. Kuna watu wanaitwa na madhaifu ya hasira, kuna watu wanaitwa na vigugumizi kama kina Musa. So mimi kuona mtu ambaye, imagine ukihesabu idadi ya watumishi kulinganisha na idadi ya walevi, utagundua walevi ni wengi kuliko watumishi, wachawi ni wengi kuliko watumishi. Sasa kati ya wale watumishi wachache, ukianza kumpiga mtumishi mwenzako vita apotee, basi wewe unakuwa mchawi, umekuwa umeshaungana na wale wachawi. So mimi ninafikiri ni vizuri tukamsupport, tukasimama nyuma yake. Hayo mengine ya kwake ambayo haunayaona kwako wewe hayafai, hayo mwachana naye, hata pambana nayo na Mungu wake. So for kumalizia niseme kwamba mimi ninamsupport, ana maua yangu, apambane 100%, apambane kufika kule ambako Mungu anataka afike. Hayo mengine mimi hayanihusu sana.
Mtumishi, hili ni la mwisho. Tunamwona Mwarabu Fighter ni mtu ambaye anakusimamia kama bodyguard wako. Na huyu alishakuwa ni bodyguard wa wasanii kama Ally Kiba, kina Diamond na vitu kama hivyo. Alionekana sehemu kama hizo. Labda pengine umemtawaza kuwa mwokovu na vitu kama hivyo.
Ngoja niseme jambo hili. Mimi ni mtumishi, ni nabii tajiri. Unanielewa vizuri eh? Ni nabii tajiri, nabii na hela. Unanielewa vizuri? Tunaelewana hapo mpaka sasa hivi eh? So hiyo kama inakukata wewe pambana hali yako, achana mimi kabisa. Alafu pili, Mwarabu, ukisema nimzungumzie Mwarabu kwa navyomjua mimi, mmoja ana taaluma yake. Ana taaluma yake, amejipambanua kwenye taaluma yake. Mwarabu kama amekuja karibu yangu, amekuja kwa ajili ya kazi. Na nafikiri kila mtu anafahamu kazi ambayo Mwarabu anaifanya. Lakini since amekuwa karibu na mimi, nimeona utofauti. Unajua mimi nimekuwa na walinzi kwa muda mrefu. Kwa wale wasionijua, mimi sio mtu wa media. Nimeruhusu hapa kwa sababu furaha na mimi siwezi kuja hapa alafu nimkate furaha, siwezi. Siwezi. Kwa hiyo naweza kufanya chochote kwa ajili ya huyu bwana.
Sijui kama unanielewa vizuri eh? Wameniita media nyingi, mimi sikubali interview popote. Nimefanya hivi kwa sababu ya furaha, niko kwenye himaya yake, nina historia naye. So tulikuwa tunazungumza swala la Mwarabu. Mimi kwangu ni mfanyakazi bora, ni mfanyakazi bora ambaye ukiangalia mwili wake na utii alionao ni vitu tofauti. Ni mtu mnyenyekevu, ni mtu msarabu, lakini kinachoweza kukisema, unapokuwa unafanya kazi na mtu yeyote, hakuna robot utakayefanya naye kazi na hakuna pia malaika utakayefanya naye kazi. Unajua mtu mwingine anaweza kuteleza kulingana na ukubwa wa majukumu, mtu mwingine anaweza kuteleza amechoka, mtu mwingine iko hivyo. Lakini mimi mpaka dakika hii sijawahi kuona changamoto yoyote ambayo Mwarabu amekuwa nayo. Lakini pia naweza kukwambia kina Mwarabu wananipenda kwa sababu yuko peke yake. Mimi natembea na bodyguard 10 na wote wanalipwa. Hawalipwi. Unajua tumekuwa na wasanii ambao wanapiga picha na walinzi bila kujali walinzi wana familia zao. Mimi nawalipa, wanaendesha maisha. Na naweza kukwambia ndio mtu pekee ukiwauliza watakwambia ninaweza kuwalipa watu walioko karibu yangu vizuri kuliko mtu yeyote. Si kwa watumishi, si kwa msanii yoyote. Sijui umeshanielewa. So mimi nina value kazi ambao wanaifanya, wanajitoa, wanapambana, wamesimama na mimi. I really wish them all the best. All right.
Nashukuru sana.
Asante. Mungu awabariki sana. Haya.
Mbaba, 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 mbaba.